Hello guys, saseni mko aje? We, nimeenda nje, nilikuwa nasikia harufu ingine, nikadhani ni dogi imepupu. Huh. Kufika huko, guys, guess who? Kumbe ni Expozinga ananuka. Expozinga ananuka vibaya. Oh. Alafu kuna watu wameishi kuniambia ati tunasikia tu Expozinga, Expozinga. Expozinga ni nani? My friend, ukisikia Expozinga, Expozinga, starting from the word X. X means vitu za zamani, vitu za zamani. Yes, vitu za zamani. Yaani huyo ni mtu mwenye ako kwa vitu za zama. Alafu Zinga ni mtu ambaye amebeba wivu. Wivu. Huyo ndio mtu anajiita Expozinga. Last time ulisikia Mavingumu alituma message akasema kona dogi. Na ukisikia mtu Mavingumu, ujue huyo ni mtu ambaye ako Illuminati. Ujue huyo ni mtu ambaye anaabudu Lucifer. Ujue huyo ni mtu ambaye anachukua nyota za watu. So ukipata amesema dogi, dogi ni wake, jua ni watchdog, na watchdog ndiye Expozinga. Watchdog meaning ni umbwa ambayo inafanya vitu ambazo zimepitwa na wakati. Mbwa ikiona mtu hubweka, huyo mtu already ako pale na inabweka. Unaelewa? Yaani ule mtu ako pale na inabweka, si ati inabweka kabla imuone. Hapana, inabweka wakati imemuona. Na huyu mtu anajiita Expozinga ni ule mtu ambaye ameendea nguvu zake kwa mchawi mkubwa ambaye anajiita Mavingumu, ambaye anaroga watu. Ameendea nguvu zake kule, ndio maana anapigana na wachungaji wa Mungu. Team Senior Dev, kaeni macho. Ni mtu ambaye ako Illuminati, anapigana na watumishi wa Mungu. Hakuna kitu ina expose. Yaani ni kuenda kuchambua vitu wenye vilipitwa na wakati, anakuja anaweka, anasema iko hivyo, iko hivi. Chunganeni na huyo mtu anaitwa Expozinga. Analipa watu kwa ground watokelezee, waanze kusema watu wana act na watu wanafanya vitu real, watu wanapitia mashida, naye analipa watu kwa ground wakuje waseme wamewaibia. Chunganeni na huyo mtu, hiyo mbwa, hiyo mbwa mjinga ambayo imejaa wivu. Na hiyo wivu ya huyu mtu anajiita witch dog. Witch dog. Hiyo wivu ambayo uko nayo ilianzia pale ambapo Senior Dev alinunuliwa iPhone wakiwa Zanzibar. Wakiwa Zanzibar, Senior Dev fan alimzawadi iPhone. Expozinga akasikia mauchungu. Tukiwa pale pale Zanzibar, Senior Dev alikuwa anasaidia watu. Anakuja, tunachangisha, anasaidia watu. Jamaa hakutaka kuona, alisikia uchungu. Ilimuuma. Yaani alikuwa anataka yeye ndiye akuwe wa kutumiwa pesa. Na sasa hivi ninawaambia, anatumia watu kwa ground, wanakuja na messages fake wakisema ati walitumia fulani pesa, wakisema ati waligonga mtu fulani aliwagonga pesa. Chunganeni na huyo mtu anaitwa Exposing, ni mtu mbaya wa shetani. Chunganeni na yeye. Anapigana na watumishi wa Mungu, analeta vitu fake kwa ground, mutake kuamini. Lakini mimi nawaambia kama Team Strong, kama Senior Dev TV, kama Senior Dev TV fan, nataka kuambia kimbieni, mkiona huyo mtu, mkisikia hiyo jina, toroka. Atakuibia nyota, ataangamiza familia yako, mtoroke. Wivu ya pili inakujia pale ambapo Senior Dev amezawadiwa gari. Ai, jamaa jalala, jamaa hataki kupumua. Jamaa amesema anaambatana na sisi kama Senior Dev TV fans, Na sisi tunasema EXPOZINGA hautuwezi. Senior Dave to the world. Apostle Joshua to the world. No matter what, hata useme hapo, hata uraruke nini, tunakuhakikishia. Sasa ndio tunaenda kuchanga. Tunajua unataka hizo pesa zikuwe zinachangiwa wewe. Hadi TikTok umeweka namba yako kwa screen, watu wakuwa wanachanga. Ati mtu akitaka kuexpose kitu anakutumia pesa ndio ufanye kumexposia. Shame on you. Nani hakujui? Who doesn't know you? Achana na Senior Dave, achana na Apostle Joshua. Vitu kwa ground iko real. Unalipalipa watu kwanza kuharibia watu majina. Na huyu EXPOZINGA ni mtu mpumbavu, hana akili, hana bibi. Manguo zenye Senior Dave anakimbizana na magaidi, wanaanza kukidnap watu wake. Hizo manguo ndizo anapewanga. Magaidi wanampeanga hizo manguo ambazo anakuwa amepewa na magaidi ambao wamekidnap watu wa Senior Dave. Wakisha wakidnap wanachukua hizo manguo wanapea EXPOZINGA. Mkiona hiyo kiatu imeishi kwa mguu, kiatu ya white. Walikidnap watu wetu wakampea hiyo kiatu hadi na waleo hajaitoa kwa mguu. Hizo manguo za black ni mavingumu, za mavingumu. Alimpea ndio uchawi ishike, ndio alagai watu kwa mitandao. Chunganeni na mtu anaitwa EXPOZINGA. Chunganeni na huyo jamaa. Wivu, wivu, jealousy. Huyo ni adui wa maendeleo. Ukimuona utoroke. Hana kitu anaambia watu. Yeye anaishi kwa watu, kwanza kuchambua watu, maisha yake nayo hayaoni. Hana kitu. That's why anataka kufight wale ambao wameona mbele, wale ambao wanaendelea, anataka warudi chini. Hawatarudi wewe mbwa. Hawatarudi. Hawarudi, tumesema hawarudi. Senior Dave warudi chini. We ni mjinga sana. Unapigana na mtu ambaye anaelekea half a million subscribers. We mtu wa 30K subscribers, unapigana aje na watu ambao wako anointed? My friend, your mission failed. Mtaenda kulamba matako yenu na mavingumu. Shame on you. Stupid man. Kameishi kwa kaa tu kwa laptop, kanaishingi kufuatilia Senior Dave, kanaishingi kufuatilia Pastor Joshua, kanaishingi kufuatilia tu maisha ya watu na hakana maisha. Hakana maisha. Ati kanasema kanataka watu ambao wako diaspora wakuwa wanamtumia pesa ndio akuwa na expose watu. Yaani anataka tu pesa hii yenye Senior Dave tunachangia Senior Dave, anataka hiyo pesa ikuwe inaenda kwake. Shame on you. Hai utaona shilingi yetu hata ndururu. Team Senior Dave forever. Senior Dave to the world. Hata ukuje na mbinu gani, mavingumu agent, hata ukuje na hata utoe manguo. Team Senior Dave all the way. Huyo ndio EXPOZINGA. Kama ulikuwa unataka kujua mtu ambaye anaitwa EXPOZINGA, huyo ndio mtu anaitwa EXPOZINGA. Ukimuona ukiwa na mtoto wako, toroka naye. Atamtupia uchawi. Team Senior Dave, oye. Team Senior Dave, oye. Team Apostle, oye. Wacha mtu akitaka kujiharia, ajiharie. Sisi ndio tuko mtaani. Team Senior Dave, Team Apostle, sisi ndio tuko mtaani. Hata tuchanganya akili, hatuwezi potoka na vitu zake za upumbavu za umama. Aenda avae dera, nonsense, stupid man.